Vile mambo yalivyo, alafu tunapokuja Sheila, hiyo game utaonyesha hapa hivi, sijui kama pamba ni hapa, alafu nitauliza Salim anafikiriaje, lakini kupatia tu hondo nikimkaribisha Salim.
Hakulenga shabaha kwa uzuri kabisa, lakini 120 0-0 ikakuja ni matuta hapa, akacheza kujituma zaidi. Ibrahimu Wanzala akaokoa tuta lake. Sharifu Wilson akasimama tisti kabisa. Ibrahimu Wanzala akaleta hamu kwa Wakenya hapa. Na angalia Cephas Owuor akaingia katika maeneo yake mazuri, tuta lake ilikuwa muhimu zaidi, akaweka chini kwa chini, akaandika goli muhimu kabisa, goli ambalo limefanya matokeo kutamatika mikwaju ya matuta, ikiwa ni Kenya 4 Tanzania 3. Kenya iko fainali dhidi ya Uganda.
Safi kabisa, ndio mambo yalivyokuwa katika uwanja.